Kuna zile rules ambazo ziko kwa futa na watu huwa hamzijui. Tutakuwa tunaziangazia zile tano bora. Rule number 5, you can be booked for an excessive celebration. Hii inaangazia nini? Ukifunga bao alafu ucelebrate kwa muda. Kuna zile ambazo tunajua mchezaji akitoa jezi, akitupa chini, akikimbia, lakini if you celebrate ukichukua muda mrefu pia unaweza kukula kadi ya njano. Alafu kingine ambacho tunaangazia ya nne, indirect free kick inside the box. Lakini pia indirect tunaangalia inakuja wakati upi? Inakuja wakati ambapo goalkeeper anapewa back pass na akishika na mkono wake, kwa hivyo hiyo ina call for an indirect kick ndani ya box. Rule nyingine ambayo tunaangazia, offside does not apply wakati ambapo kunakuwa na throwing ball, hakutakuwa wanaweza kuangalia kama imekuwa offside ama vipi. Kwa hivyo ni ujanja wa mchezaji kujitetea iwapo aone atakuwa anapata bao. Rule nyingine ambayo tutakuwa tunaangazia, goalkeeper can't hold the ball kwa kuchukua kipindi cha muda mrefu. Sana sana katika zile sheria ambazo ni za kandanda hapa duniani, inafaa goalkeeper awe na mpira chini ya sekunde 6. Zikipita inafaa awe anakula kadi ya njano. Nyingine ambayo tunaangalia pia, kick off goal inaweza hesabika. Kick off goal ni wakati upi? Ule wakati ambapo mpira unaanza ukiwa pale katikati ya uwanja, wakipiga mpira uende direct uweze kuingia, inahesabika kama bao. Ni Tambunya Kingsley Brand na hii ni Pulse Sports Kenya.